Atoke hii sasa aende atafute kwingine. Mumemrelease, nimekuombea permission, wakupee to us, they donate you to us, uende utafute kwingine, hawa wakuanzie wajaze na wako sawa. Haya, sasa tuendelee. Niliwaambia last election, out of 11 constituencies nilishinda 10, ni moja tu si kushinda. Ngoja ngoja, kwa Arama. Lakini ni kwa sababu Arama alikuwa upande gani? Sasa nikiwa na Arama kwa timu yangu naweza shindwa mimi? Nikiwa na Gikaria kwa timu naweza shindwa? Lakini nikakasirika na nyinyi watu wa Nakuru. Niulize swali. Kama ni Nakuru Town East West kwa Arama amechaguliwa mara ngapi? Mara tatu anaenda. Mheshimiwa Gikaria mumemchagua mara ngapi? Na kama alitaka hii angekuwa anaenda ya ngapi? Sasa tunampea 5 fresh za Senate, si ndio? Tuende huko kwa Mwalimu Tonui South. Mwalimu amechaguliwa mara mbili. Tuende kwa Mama County. Mama County mumemchagua mara tatu. Mara mbili anaenda ya tatu. Haya, tuende Subukia wa Gachobe. Gachobe amechaguliwa mara ngapi? Mbili, anaenda ya tatu. Tuende Gilgil kwa Martha. Martha amechaguliwa mara ngapi? Mbili, anaenda ya tatu. Tuende Njoro kwa Evangelist Gadhambi. Gadhambi amechaguliwa mara ngapi? Mbili, anaenda ya tatu. Tuende Molo kwa KK. KK amechaguliwa mara ngapi? Mbili, anaenda ya tatu. Sasa kiti ya gavana, kweli gavana waliwafanyia nini? Raundi hii ya gavana si mtanini? Raundi hii, si ndio? Raundi hii ya gavana ni ngapi? Kwa sababu naona mnasemaga watu wa kwanza akakuja mkasema aende akiendaga. Wa pili akikuja mkasema, lakini dada yenyu mama yenyu, dada yenyu mama yenyu, si mumshikilie. At least round hii mnirudishe niendelee na kazi, si ndio? Haya, wacha tuendelee, tuingie health. Hiyo ilikuwa tu ya kwanza. Tumesema tu moja, education. Haya, Muguga Dispensary. Hii imestall, tunyamaze tu kidogo tu, kidogo, so niharakishe. Muguga Dispensary imestall tangu 2016. Sawa sawa. Na sasa sisi tumeingia, tumeirenovate, tumeequip na iko operational na ina serve 600 people per month. Na watu wenye wanatumia Muguga Dispensary wanaijua. Si inaendelea? Kwa hivyo sio story ya jaba, mama ako kazini. Haya, pale Bondeni Sub County Hospital, ile theater block imemalizika sasa na imekuwa equipped. Tuna finalize so that iwe operational hii financial year yenye tuko, so that itasaidia na kureduce referrals kwenda huko PGH. Tutakuwa tunafanyia hapo Bondeni. Na pia tunakuja, nimeshikana hapo, nimeenda nikaombaomba, huwa naenda na kabakuli huko national government, nimeomba huko, nimeombaomba, tunakuja kufanyiwa a very big hospital pale Bondeni. Itakuwa very big hospital pale Bondeni. Kwa hivyo mama ako kazini. Haya, pia tumeanza kusupply, tumesupply na tuna install. Saa hizi tusha supply, tuna install 100 kVA generators Bondeni na Langalanga hospitals, so that kama stima ziko ama haziko tuko sawa sawa sawa, so that delivery service haitakuwa interrupted. Menengai Health Center sasa ndio tunamaliza construction ya 16 bed maternity unit pale Menengai Health Center. Watu wa Menengai wako karibu, wenye wako karibu na hiyo hospitali, si muko pale? Si mnaona inaendelea kujengwa? Na sasa wamama, si mkitaka kujifungua pale patakuwa sawa? Na mimi niliwaambia, Wiko sawa? Mnajua naelewa hiyo maneno. Naelewa hiyo maneno. Haya, kwa hivyo Menengai Health Center ndio tuna finalize construction ya 16 bed maternity, pia structure iko complete, na sasa tunaongezea septic tank Na placenta pit. Mnajua ile tukikata nini penye tunazika, si ndio hiyo? Na equipment ya this facility already ishakuwa procured, itakuwa very operational hapa karibuni sana sana sana, na itaendelea kutusaidia katika maternal health care in our area. Tumefence Methoge dispensary na tumeconstruct a toilet block pale ili iaddress zile security challenges zenye zinakuwa pale na hizi toilets zi improve hygiene standards pale. Lanet Health Center tumechukua, we have done very comprehensive infrastructure upgrade. Tumefanya kazi mingi sana pale Lanet Health Center. Nani yako karibu na Lanet Health Center? Very good. Pale free area. That health center is doing very well. Kabisa. Na tume expand hiyo facility na scope of services imeongezeka pale so that ina provide critical maternity wing pale. Na sasa badala ya kukimbia PGH wa mama wangu wale wanataka kwenda maternity, ile Lanet Health Center maternity iko juu sana. It's a very nice facility. Kwa hivyo nawaomba muendelee kwenda pale so that to decongest PGH na mimi I take care of your maternal health karibu na nyinyi, kwa sababu mimi najua kitu moja, watoto sijui kwa nini wanakujaga usiku. Kwa sababu walitafutwa usiku, wanakuja usiku. Wacheni ukora nyinyi. So I must make sure karibu na nyinyi my health centers ziko sawa sawa sawa. Hii mwaka mtaona nikiconcentrate sana na healthcare. Sawa sawa. Langalanga na Mirugi Kariuki sub county sasa zina operate 24 hours. Nilikuja pale Mirugi Kariuki wakati nilikuwa napeana bursary last year, mkaniambia mnataka iwe 24 hours na nimetimiza. Mama ako kazini ama hayuko? Mama anaelewa kazi yake. Kwa hivyo hiyo ni 24 hour access, nataka tuwe sawa. Na nyinyi sasa nawaomba kitu moja. SHA registration. Ni wangapi hapa wako na SHA? Hey, mnajaribu. Mnajaribu lakini nusu bado hamuna SHA. Na hiyo Linda Mama iko ndani ya SHA. Kwa hivyo nawaomba, mimi kama your governor, I can tell you SHA is working. Ukikuja pale kwa hospitali inalipa more than NHIF iliweza kulipa. Kwa hivyo mimi nawaomba msiende cyber, ingia dispensary, ingia health center, kuna desk ya kukusaidia kuregister for SHA. Sawa sawa. Kama kaunti ya Nakuru we have over 900,000, almost 900,000 wenye wameregister for SHA. Usiwachwe nyuma, usisikie siasa duni useme haifanyi, alafu when you need healthcare uwe hauna pesa ya kwenda hospitali. Ina reduce contributions na maharambee wakati mtu ako mgonjwa, kwa sababu I promise you inafanya. Na ukiwa na SHA, ukiingia dispensary, ukiingia huko health center, haulipi hata shilingi moja. Na mheshimiwa kama Gikari angekuwa hapa, kuna mama moja juzi alitupea story yake ya venye amelipiwa na SHA. Ningeweza kama alikuwa area atatuambia nikimalizia. Sasa